Yes, bwana mambo vipi? Uko fresh kama Karis, uko poa bwana? Karibu sana katika Clouds ambayo inaanza right now kupitia TV yako Clouds TV. Shout sana kwako sababu umeweza kuonyesha kitendo fulani hivi cha kizalendo zaidi kuchukua remote yako na kupress button ya Clouds TV. Umekutana na Clouds hapa ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwa bwana, karibu sana. Nipe time yako katika dakika zangu zitakupote kuweza kupata zile news ambazo zilikuwa zimehappen today, local na international. Mimi naitwa Perfect Crisp. Leo kuna issue nyingi sana. Kuna tetesi nasema kwamba wale Shostiz ambao chini ya mtu mzima Lamar katika studio ya Fish Club Cookout design kama na tetesi ambao wamevunjika hivi. So I'll let you know what's happened. Kuna kitu kingine ambacho kime happen Shade mtani kuhusiana na Bibi Bomba. I'll let you know. Issue nyingine zaidi ni kuhusiana na kundi la NC ambalo lilikuwa linaundwa na mtu mzima JT kwamba limerudi tena pamoja. Point ya msingi, chillax na mimi uweze kupata zile good news ambazo unakuwa deserve kuzipata kupitia TV yako. Hii hapa ni Clouds E, show yako kali sana ambayo inaanza right now. So more details coming up. Karibu sana. Clouds E, Clouds TV ndio unaicheck run kupitia TV yako. Bwana, big shout out to you kwa sababu umefanya kitendo fulani hivi cha kinyamwezi zaidi kuchukua remote yako na kupress button ya Clouds TV. Umekutana na Clouds E ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako. Endelea kucheka kibombastic na huduma za Vodacom uweze kufurahia zaidi vitu vizuri kutoka Vodacom. Leo nimekuambia kuna story kali sana na nzuri sana ambazo zimedrop kupitia Clouds E. Na moja kati ya story kuhusiana na mtu mzima Lamar, inasemekana kwamba ile kundi lake la Shostizo la dada watatu limevunjika. Sasa zile tetesi ambazo zinasemekana mtaani right now. Tukapata nafasi ya kuweza kupiga story na mtu mzima Lamar aweze kufafanua ukweli wa hizi tetesi. Ni kweli imevunjika ama sio kweli? Lamar, what's up?
Shostiz bado iko pale pale na haijavunjika. Hizo ni tetesi tu za uongo. Tunatakiwa tu shoot video sasa hivi ya Nifikirie, ambayo soon, kwa sababu nilikuwa na kuna mambo tu nasubiria nimalize, then tutaanza kushoot video, yeah, ya Nifikirie, lakini Shostiz iko pale pale, haijavunjika.
Design mpango ndio uko hivyo. Pata nafasi ya kuweza kumcheki mtu mzima Lamar akiweza kukanusha hizo tetesi kwamba sio kweli, Shostizo ako chini yake. So ni kitu kizuri zaidi. Pia juzi kati Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia, hapa namzungumzia January Makamba, pia ni mbunge wa Bumbuli, alidrop katika studio ya Fish Club Cookout. Sasa watu wengi walikuwa wanajiuliza ameenda kutengeneza track au vipi? Lamar anafunguka jinsi ambavyo Mheshimiwa January Makamba aliweza kudrop katika studio ya Fish Club Cookout. Kwa kitu gani kile happen pande zile pale? Lamar, what's up?
January alikuja kutembea tu studio, so alikuta natengeneza nyimbo ilikuwa ya Maunda. So alikuwa anataka kujua how the process ya production inavyoenda. Yeah, so akawa anaangalia pale ninavyo create beat. Yeah.
Na hivyo ndo ambavyo ameweza kufungua mtu mzima Lamar kuhusiana na ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia January Makamba aliweza kudrop katika studio Fish Club Cookout. So ni kitu kizuri sana. So big shout out sana kwa Mheshimiwa January Makamba kuweza kutoa support katika sanaa. Ni kitu kizuri zaidi. Kitu kingine ambacho cha mwisho naweza kumuuliza mtu mzima Lamar ni kuhusiana na vitu gani ambavyo vinakuja rana kutoka Fish Club Cookout. Lamar huyu hapa anaendelea kufunguka.
Kuna vitu vingi, kuna video ya AVID, alafu kuna projects za Shostiz pia na projects zingine kina Jaffarai, TID na nyingi nyingi zingine.
Design mpango ndio umekaa hivyo, pata nafasi ya kuweza kumsikiliza na kumcheki mtu mzima Lamar akiweza kufunga kuhusiana na hizo project ambazo zinakuja kutoka Fish Club Cookout studio yake hiyo ambayo anamiliki mwenyewe. So ni kitu kizuri zaidi. So tumtakie mafanikio mema kwa vitu ambavyo anavifanya. Bwana, kama hujui kwamba leo ndo siku ambayo wale mabibi ambao wewe umewachagua kupitia Clouds TV au sio uliopigia kura kwa chagua, leo design ndo unaingia katika nyumba ile show ambayo unapata nafasi ya kuweza kucheki kupitia Clouds TV kwa time fulani hivi ya saa 2:45 ambayo inasimamiwa na mtu mzima Babu wa Kitaa. Leo design ndo unaingia katika mjengo wao au sio, bonge moja mjengo wa kisha. Nataka nikupe nafasi uweze kucheki jinsi ambavyo ulivyo, kwa sababu leo utashuhudiwa na mastaa wengi pamoja na wadau tofauti tofauti. Shade yuko pande zile pale kuweza kuhakikisha mpango unaopata kupitia Clouds E News ambayo inasababishwa na Vodacom. Kazi ni kwako. Take a look.
Clouds here, Clouds TV ndo mpango mzima right now with your girl Shade, and of course leo kitani niko pande za Mbezi ambapo matayarishi ya jumba la Bibi Bomba season 2, season ya kinyama ndo yanapofanyika, au sio bwana? And right here kuna meza meza, viti ambavyo wageni waalikwa watakaa siku ya leo usiku, and jumba hili ndo wale mabibi bwana, kesho watakuwa wanakaa humo ndani. Mabibi wenyewe mpaka sasa hivi wako 18, but only 10 ndo watatangazwa leo usiku, waambiwe bwana, kesho ndo mnaingia katika lile jumba, au sio? So nyuma yangu ni sitting room ambapo mabibi watakuwa wana chill na kupiga story mbili tatu endapo watafanikiwa kuingia katika jumba hili, but haijamalizika malizika, it's still rough. Kunahitajika vitu vile vitatu ili sitting room ikae sawa.
And tukiendelea ni kuwa kuna dining. Hapa ni jikoni. Jiko hili pia halijakamilika. Mabibi watakuwa wanaweza kupika kama watajisikia kupika. Kuna wengine watakuwa wanataka tu kula kina Yahe. And kutakuwa pia kuna mpishi, kutakuwa kuna matron atakuwa anaangalia mabibi yao. It's like wamekuja kupumzika, eh? And so pia jikoni kujakamilika, kunahitajika vijiko, sahani, vikombe, visu ili jiko likamilike. But you can still go. Come, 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 come. Huko ni chumbani. Okay, hichi ndo chumba kikubwa katika vyumba vyote na kina vitanda vitatu, nne, double decker. And hii hapa ni balcony ya mabibi ambapo watakuwa wanakaa na kupiga story mbili tatu ikifika jioni ama asubuhi ili kuondoa stress. And chini meza bado zinaandaliwa kwa wageni waalikwa leo ambao leo watakuja usiku kwa ajili ya kulaunch Bibi Bomba Season 2, Season ya Kinyama, hosted by Babu kupitia Clouds TV. Kesho usisahau kuangalia Clouds E Clouds TV ili nikupatia yaliyojiri kupitia Bibi Bomba Launch Season 2, Season ya Kinyama. Bye bye.
Hivyo ndio ambavyo itakuwa tonight katika uzinduzi rasmi wa Bibi Bomba ambapo watakapoingia katika jumba lao. So ni kitu kizuri zaidi. Umepata nafasi ya kuweza kuona mchakato mzima kutoka. Kama umepata mwaliko, so hutaki kukosa kwa sababu baadaye baadaye hivi pia mimi nitakao pande zile pale. Ni kitu kizuri zaidi. Next kupitia TV yako tutajua cheki vitu gani ambavyo vimeweza kuchukua nafasi katika mitandao ya kijamii, na pia sijakwambia kuhusiana na kundi la NSYNC ambalo lilikuwa linaundwa na mtu mzima JT Justin Timberlake. Inasemekana kwamba wamerudi pamoja. I'll let you know. Point ya msingi, chillax na mimi Vodacom ndo ambao natoa hapo kubwa sana. Mimi ni Perfect Crispin. Asante sana kwa timu yako ambayo kunipa, na pia shout out sana kwako kama ndio umeweza kutupia TV yako Clouds TV.